E bana, mambo vipi? Karibu tena katika ChimnyengeOnlineTV na mimi ni Salvani Kanikani kutokea hapa hapa ChimnyengeOnlineTV, au sio bana? Bana, habari ambayo inatenda kwa sasa hivi kibongo bongo ni kuhusiana na mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini, ni Mheshimiwa Peter Getere. Huyu bwana ni mbunge ambapo hivi karibuni ametrend sana na kuhusiana na yeye mawazo yake ya boom kuondolewa, wanafunzi wanalewa. Sasa mbunge wa Bunda Vijijini Mheshimiwa Peter Getere amesema mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu maarufu kama BOOM liondolewe kwa sababu wanafunzi wanaopata BOOM hawasomi, hawana nidhamu, wana nidhamu mbovu na pia wanalewa. Amesema badala yake wanafunzi hao walipiwe karo moja kwa moja kwa sababu yenye uhitaji wa kusoma ni wengi, lakini wanakosa nafasi hiyo kutokana na kukosa karo. Ameyasema hayo bungeni Dodoma wakati akichangia kwenye makadirio ya bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, au sio bana? E bana, huyu mbunge amekuwa maarufu sana mara baada ya kusema wanafunzi wa vyuo wakipata mabomu basi wanalewa, hawasomi na pia wana nidhamu mbovu. Mimi ni Salvani Kanikani, nini maoni yako wewe kama ni mwanachuo chochote hapa Tanzania na pia una boom? Hebu niachie comment yako hapa chini tujue ni kweli wanafunzi wanalewa, ni kweli sisi ambao tuko chuo huku tunalewa, au sio bana? Sasa hapa sasa hivi nakufurahia audio ambayo mbunge huyo anasema, maana nikiplay video itakopo ni copyright, au sio bana? Unajua YouTube ukiplay video ya mtu fulani basi itakuwa imekataliwa, au sio bana? Sasa nakuplay hiyo audio ya mbunge ambapo anasema maneno hayo ya bungeni. Ni Peter Getere, ni mbunge kutokea Bunda Vijijini. Mimi ni Salvani Kanikani na hii iite ChimnyengeOnlineTV. Mpaka next time nasema hala.
Lakini wote nawalipia karo, wote mimi nitawalipia karo. Nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi naitwa bomu, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata bomu wana matatizo makubwa, hawasomi, wana nidhamu mbaya ya wanafunzi. Mimi leo nikisema wanipe nafasi ya kuamua mikopo ya wanafunzi, nitakachokifanya mimi ni kupata wanafunzi wenye sifa za kupewa mikopo, lakini wote nawalipia karo, wote mimi nitawalipia karo. Nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi naitwa bomu, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata bomu wana matatizo makubwa.